Karibu Tuzo Online.
Hiyo kwanza ni kuingia kwenye kutugombanisha. Hii ya kusema kwamba wachezaji wanavyoonekana, mtu unaona kamfuatilia nani, watu wanahisi, alafu inakuja mtu anatolewa. Umeona, anakuja anakuwa huyu huyu kasajiliwa huyu. Lakini kusema uvujaji wa jezi hadi sasa hivi siamini mimi kama ile jezi ilovuja ndo ile hadi sasa hivi.
Hata mwaka jana pia
Ile jezi ilokuja sio, yani siamini ile mpaka itoke ndio tutaweza kuizungumzia hilo. Kwa hiyo ina maana mimi kuhusiana na jezi naamini kabisa Jayrutty jezi yake sio ile. Ile watu labda wametengeneza tu wauni kumharibia yeye biashara yake.
kwa ndani ya Simba kuko salama.
Ndani ya Simba kuko salama, kuko vizuri. Na ndio maana unaona msimu huu wachezaji waliosajiliwa kwanza ni wadogo, wana kasi, alafu tukumbuke kabisa, yani sisi tuliokuwa tumesajili hatujasajili saidi ya fundi, wote matechnician tupu. Yani tuliosajili wote matechnician, hamna saidi ya fundi. Yani akitoka huyu anayoingia ndo balaa. Kibu jana kaongea, sio kwamba akitoka huyu anaingia huyu kidogo anaweza kwenda kuchukua nguvu ya ile. Yani unaona anatoka Mpanzu anayoingia zaidi ya Mpanzu. Ndio tunakwenda huko.
Sawa, moja ya mchezaji ambao amezungumza sana ni Sowah kutoka pale Singida. Sifia na mmeridhika na kiwango chake, lakini kwenye dabi hata kuwepo kwa maana mechi ambayo inakuja tarehe 16. Kwa muda mfupi ambao amekuwa kule pre-season, umemwonaje? Lakini kuelekea hii dabi kuna pengo namna ambao mtaathirika Sowah kutokuwepo?
Hapana, hapana. Kuhusiana na wanasimba ni watoe shaka kwa sababu Mukwala wanamjua kazi yake. Lakini je, unaangalia mfumo wa mwalimu ukoje? Sie Simba sasa hivi tumesajili winga midfield ziko nyingi sana. Na unaweza usimchezeshe namba 9 ukamchezesha mtu kiungo yuko juu pale. Lakini ukashangaa zinapigwa sambusa sambusa, tunafika tunatupia tunaondoka. Yaani tusiwe tunamtegemea striker. Actually Sowah ni mchezaji mzuri sana, ndio maana kocha amemuhitaji. Ana nguvu, lakini akiwa na mpira mguuni kumpokonya mbinde. Akiweka mpira mguuni basi kumpokonya mbinde. Kuhusiana na kuchukua wa kwanza wa pili kwa Sowah, hiyo kitu cha kawaida. Ukijiziuka ndo mfano Bikidude kaenda juu, kadirei, Sowah akipita kakuua. Kwa hiyo ina maana hiyo si hatuna wasiwasi, tumesajili mchezaji mzuri na tutahakikisha kwamba tunamlinda kwa nguvu zote mashabiki wa Simba, ili mradi aje kuandika ufalme wake wa ufungaji bora na bora, kuvunja rekodi ya watu wote hapa akiwa Simba.
MZARAMO, msimu huu mnajenga timu kama msimu uliopita au msimu huu ni msimu wa makombe?
Huu ni msimu wa makombe kwa sababu timu tushaijenga, tumeboresha tu kidogo. Wale ambao waliokuwa wanagudema wameondolewa, kwa hiyo wameongezwa wale ambao wataweza kuziba mapengo ya wale. Sasa hivi hatujengi timu. Kocha Fadlu kashamaliza kujenga timu, kaongezea yeye pale ambapo palikuwa yeye kaongezea pale palipokuwa panavuja. Kwa hiyo ina maana tumeweka, ndio maana tunasema msimu huu hakuna saidi ya fundi, wote matechnician watupu. Yani kila mtu anajenga, yule sijui wewe lete tofali tubandike, hakuna. Wote mafundi watupu.
Upande wa pili pia wameboresha zaidi.
Hakuna kitu, sijui kuna nani. Hakuna, mimi sijaona kucheza na wale kule wale nani wale hata kwenye makundi ya wafiki.
Bala kule,
Rayon Sports hata kwenye makundi ya wafiki ukazungumze bana.
lakini wanakiwasha huko Avic Town. Mnaenda kila miaka pre-season kule Misri, lakini mkirudi mnapewa zawadi yenu.
Waje huu msimu wa ubaya ubwela part 2, habari wataiona. Ubaya ubwela ule tayari, hii season 2 itakuwa balaa.
Hamfungi mara ya sita tena.
Atamfunga nani? Sasa hivi ni muda wao sasa wa kuhesabu pasi na kuhesabu magoli. Wakifanya mchezo zile 5 bila zitarudia tena kabla ya zile kuzilipa. Maana zile bado hawajazilipa. Tulikuwa na 6 kule.
Mmefunga zamani zile.
Tulikuwa na 6 zile hawakuzilipa, lakini tukawapiga 5 bila hawakuzilipa. Sasa tutaongeza tena, mzigo utawaelemea.
Na nyinyi mmefunga tano.
Wao walitufunga kwa moja, uchafu ule. Sasa wakisema 5-1, sisi 4 4 4-1 ngapi? 4-1 3 ngapi?
Nataka mlipe. Nataka mlipe.
Kwa hiyo tunapokwenda sasa hivi tutawaongezea mzigo mwingine wa 5 bila. Yaani unatakiwa umfunge mtu afu yeye asipate goli.
Clean sheet iwepo. Sasa ule mzigo wa 5-0 hawajaweza kufikia. Sasa huu watafanya nini?
Kwa maana yake mna mipango kuchukua ubingwa sasa.
Bila wasiwasi. Ubingwa sasa hivi nakwambia nilitaka nistafu, lakini nikasema hapana.
Unataka kustaafu?
Kokote ilipo nilitaka kustafu kusafiri. Si nimewaambia hapa Mavara, niliwaambia nipo.
Mzamu umekimbia.
Kipindi hiki cha sasa hivi sio nimekukimbieni. Kipindi hiki cha sasa hivi ligi imesimama, kuna vipolo vile vya kazi ambayo unawapa vijana, sasa navifanya mwenyewe.
Unafanya mwenyewe.
Navifanya mwenyewe. Kwanza unakusanya. Kusafiri ni gharama, alafu mtu anakaa na binyapua yake kule, wale wanalipwa, wanalipiwa sijui nini.
Nani analipwa?
Yani sisi tunavyosafiri, yani tunalipiwa na viongozi, hicho wanakosea.
Okay.
Kwa hiyo msimu huu ligi imesimama, unajikusanya sana na unafanya kazi, unapambana.
Msimu huu Mangungu hamtamlaumu tena kama mkifungwa.
Mimi sijawahi kumlaumu Mangungu, kakosea wapi?
Lakini
Actually ni kiongozi, lakini kusema mimi hamjaniona kutoka kusema Mangungu aondoke, Mangungu afe nani?
mlikuwa mnamwandama sana. Ulikuwa upande gani mzee wangu? Wewe ulikuwa upande gani?
Kwani kulikuwa na upande ambayo upo?
Kama mkilalamika,
Mimi nimeangalia Simba imefanya nini.
si mlikuwa mnafungwa, mmefungwa mara 5 mfululizo.
Sawa, hatujajipanga vizuri. Sasa ukiwa unasema kwamba Mangungu, Mangungu, sasa Mangungu yuko peke yake, si wako kundi zima pale. Sasa tukawaseme wote wajiuzuru, kwa sababu ukiwa unasema hii kuna kundi zima lipo, sio peke yake ujue.
Wana Simba wenzenu.
Mimi siamini kwamba mtu unaweza kufungwa kwa peke yako. Umeona? Au labda tuseme ana mkosi. Labda uniambie kitu hicho, lakini
Kwa sababu timu ikifungwa mnakuwa mnamwandama sana.
mie ukuniona naongea hayo.
Wewe kuongea, wenzako waliongea.
Mimi ukiniona naongea hayo. Yani ina maana mimi ukinionaga Mavara tushafanya interview nyingi sana. Timu ikifanya vibaya mimi simuelemei yeye peke yake. Wote. Saa nyingine napiga mpaka kwa tajiri, sio? Lakini mmefanya vibaya, utoe maelezo. Utoe maelezo. Yaani kwanza uanze kwa kwenda hichi hakikai sawa, hiki hakiko sawa, hiki hakiko, hapo ndo uwashtumu. Sasa ukiwa unaenda moja kwa moja hivyo hauwezi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kumuelemea mtu mmoja. Mimi nikipiga napiga wote. Lakini kwa hii tuliopita mimi naona kwamba kwenye mapambano tu tumepambana wote, kwa sababu mashabiki tumecheza pati upande wetu, lakini na wale viongozi wale, mpaka wale ngogwe wanalalamika. Unajiuliza ile pati tumecheza sisi, wale waliotaka kuwa maligi na kusitisha kila wakikaa hivi na hivi. Kwa hiyo ina maana wao wamecheza upande wao na sio upande wetu. Kufika fainali sio jambo dogo. Kwa hiyo wao wali naniu, kama kuna makosa madogo madogo lazima tuambizane, lakini sio sasa kugombana. Msimu huu wa wanasimba wote inatakiwa tuungane, tupeane baraka na kuhakikisha kwamba tunaanza ligi vizuri ili mradi tupate matokeo.
Mzamo ile la nataka kuuliza la mwisho.
Karibu.
Sawa.
Hata ikiwa bado matano wewe sema, mimi sina wasiwasi. Au unasemaje Sheikh Dangote?
Mzaramo, hii Yanga wanapochukua wachezaji wenu, kwa mfano wamechukua Chama, wamechukua Mkude, sasa hizi ndio mnawaaga tena. Hamuoni kama wakati mwingine wamechukua pia captain sasa hivi? Hamuoni kama kuna siri zenu zinakuwa zinavuja kwa sababu wanachukua ma legend, wanawapeleka kule, alafu then baadaye hamuoni kama hii?
Ndo sehemu ya kwenda kuchukua pension kule. Kwa hiyo ukifikia pale Simba tena umri ushacheza miaka mingi sana, 10 na kule unaenda kuchukua pensheni yako. Hata ungekuwa we Mavara ungeenda kuchukua pensheni yako. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu akachukue pensheni yako. Wanakwenda kuchota. Chama zikaenda kuchota. Kama yuko wapi? Kacheza vibaya yule. Sikawasaidia vizuri. Sasa kwa nini wanamtupa? Kwa nini wasimuendeleze tena? Wakaona sasa anaenda kufanya makosa. Si alikuwa kila akiingia ana assist anafunga. Dakika 15 anazompa hizo robo, lakini alikuwa anafanya vizuri. Au mlikuwa hamuoni nyie waandishi? Si mlikuwa mnaona, lakini mwisho wa siku wamemtupa kama sio wao. Kwa hiyo yoyote anayokwenda basi anaenda kuchukua pensheni yake ambayo labda aliifanyia kazi akiwa Simba.
MZARAMO akiwemo Ahmed Ally na wanasimba wengi walikuwa wanaombea Mzize aondoke. Ahmed Ally alitoka hadharani akisema bwana mwachieni huyo aende kimataifa. Lakini wananchi leo wamemtangaza anabaki na ataendelea kuwatesa kama ambavyo amefanya kwenye mechi ya mwisho.
Hajapata ofa.
Tukisema mpira pesa, basi mpira uwe pesa.
Mchezaji akipata timu kwenda kufanya makubwa, basi unatakiwa umwachie, lakini kama unamzuia ni unamfanyia utoto na we unakuwa na roho mbaya, hutaki mafanikio yake. Kwa sababu mchezaji unatakiwa kumuuza ili mradi aende huko mbele akafanye vizuri. Sisi tulimuuza Mbwana Samatta, tulimuuza Patrick Ocheng, umeona? Lakini tumeuza wengine wengi wameondoka zao. Sasa walikuwa bora, lakini tuliwauza. Sasa yule mtoto bado mdogo, anatakiwa kwenda mbele. Timu yetu ya taifa ili ikue, lazima tutoe wachezaji waende mbele wakafanye vizuri, ili mradi siku ya kuja sasa kuitumikia timu yao wanapata vitu vipya. Leo hii mpira wetu umekuwa, yani hakuna siri wala nini. Mpira wetu umekuwa kwa sababu tunaleta expert wengi. Wachezaji wa kutoka nje wanakuwa wengi, kwa hiyo wale waliokuwepo wanaweza kupambana, wanapambana na wale kuhakikisha na wao wanapata namba, ili mradi waweze wa nje akae nje, yeye acheze. Ina maana ndo anakuwa anakuja kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo tukiwaacha ruhusu wakiondoka kule, kina Simon Msuva sio kama yule Msuva aliyokuwa hapa, kacheza huko nje kapata experience kubwa sana, hapa anatufanyia vizuri. Kwa hiyo ina maana ukimwacha mchezaji aende kucheza huko, ni ukimzuia unamzibia riziki yake, lakini ukimwacha unamfanya riziki yake iwe kubwa, kwa sababu atalipwa mshahara mkubwa, mahela mengi, na wewe unayomuuza utapata pesa. Lakini ile ng'ang'ani ng'ang'ani, mimi siamini kama walishawahi kuuza mchezaji hata mmoja. Mimi nakumbuka mchezaji wa kwanza ambayo ilitokea vurugu kubwa, Donald Ngoma, alipata timu kutoka mpaka alilia machozi, hawakuweza mpaka akagoti na nini wakamtupa, lakini alikuwa na mafanikio makubwa angeenda kupata. Kwa hiyo hawajawahi kuuza wachezaji. Wachezaji wakiisha mkataba wanaondoka, lakini hawauzi. Kwa hiyo ukienda kuuzwa wewe mwiko, labda wewe hujui mpira, lakini ukijua mpira hawamuuzi.
Sawa. Kulingana Mzize wewe umelichukuliaje?
Wamemkatili mtoto wa watu, na yeye naona ndio hivyo ana mkataba, lakini wamemkatili yule Mzize. Alitakiwa aende huko akafanye kazi vizuri apate. Kama mafao ya Tanzania tumetoa mchezaji angeongezeka kiwango, akija kwenye timu ya taifa huku angekuwa makini sana, kwa sababu anapata makocha wenye IQ kubwa kule, lakini anapata na wachezaji mabeki wanayomkaba wako vizuri, anakuwa na mbinu nyingi. Kwa hiyo ina maana wame Tanzania, lakini wameifitini riziki yake yule mtoto.
Pengine labda katika hilo pia kuna namna ambavyo wachezaji wazawa wanatakiwa kujiangalia dhidi ya wasimamizi wao.
Sana sana wajiangalie, lakini wahakikishe mikataba wanayoingia iwe wazi. Kama atapata timu na maslahi yapo, basi aweze kwenda, kwa sababu mpira ni ajira, na mpira sasa hivi una hela. Mpira unafanya watu wahudumie wazazi wao na nini. Kwa hiyo kama unapata nafasi basi usogee mbele, kwa sababu mbele ndo kwenye mpira kwenyewe uko, unapata changamoto, unakutana na wachezaji wazuri, unaongeza kiwango chako.
Asante.